Okay. Karibu tena kwenye The Wi-Fi, ni another weekend ambako leo utakuwa na mimi Muasi. Right.
The Wi-Fi.
Leo kutoka kuna habari tofauti tofauti ambazo zime make headline listen this week au pia zime make headline pia weekend hii. So tuwe pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwenye The Wi-Fi.
Mwasi.
Okay, direct kutoka Korea Kaskazini kwamba Kim Jong-un amepandisha cheo leo dada yake mdogo, right? Kiongozi huyo wa Korea Kaskazini Kim Jong-un amepandisha cheo dada yake mdogo na kumpa madaraka zaidi katika chama cha utawala cha wafanyakazi. Kim Yo Jong ameaminika kuwa na umri zaidi ya miaka 26, amekuwa mjumbe katika kamati kuu ya chama ambapo ni baraza kuu la uamuzi linalojulikana kama Politburo.
The Wi-Fi.
Bi Kim Yo Jong alipewa kwanza wadhifa wa kuwa afisa wa cheo cha juu wa chama miaka 3 iliyopita, ambapo familia ya Kim imeongoza Korea ya Kaskazini tangu nchi hiyo ilipoundwa mwaka 1948. Ni The Wi-Fi Muasi.
Mwasi. Haina haja ya kuambamba, tukikukuta tunakuconnect.
Okay, so namba 2 ikiwa ni kwamba yule mwandishi alipotea miezi miwili iliyopita, right, kichwa na miguu yake vimepatikana vikiwa hapo ufukweni.
Mwasi.
Kichwa na miguu ya mwandishi wa habari wa Sweden ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Kim Wall vimepatikana ufukweni baada ya mwili wa mwandishi huyo kupotea miezi miwili iliyopita akiwa katika ziara yake ya kikazi na baharia raia wa Denmark.
The Wi-Fi.
Bi Wall mwenye umri wa miaka 30 alipotea tarehe 10 Agosti mwaka huu wakiwa katika manuali ya raia huyo wa Denmark aliyejulikana kwa jina la Peter Madsen, ambapo kichwa na miguu ya mwandishi huyo imeokotwa na waogeleaji ambako wanapatikana katika fukwe za mji wa Copenhagen, Denmark Ijumaa ya wiki hii vikiwa vimefungwa na mabegi.
The Wife, the Wi-Fi.
Polisi wa mji wa Copenhagen wamethibitisha kupatikana kwa kichwa na miguu ya mwandishi wa habari huyo, ambapo imeeleza kuwa kwenye mabegi kulikuwa kuna vyuma vizito vilivyopelekea kuzama chini ya bahari. Hata hivyo, bwana Peter Madsen mwenye umri wa miaka 46 amekamatwa na polisi kwa mahojiano tangia tukio hilo liliporipotiwa na vyombo vya habari nchini Sweden. Na taarifa ya polisi imesema kuwa kwenye mahojiano na mtuhumiwa huyo amekana kumuua, huku akidai kwamba aliingia mwenyewe chini ya bahari akifanya uchunguzi na ndipo akapoteza maisha akiwa huko.
Mwasi.
Awali taarifa kutoka Associated Press zinaeleza kuwa mwanadada huyo huenda alibonda na kitu kizito kwenye manuali, lakini tayari polisi wamekanusha taarifa hizo na kusema kuwa fuvu la kichwa cha Bi Wall haikukutwa na itilafu na dalili za kupigwa na kitu kizito.
The Wi-Fi.
Bi Wall alipanda manuali hiyo ya Denmark ikitokea Sweden akiwa na baharia Madsen, ambapo alikuwa akifanya habari za uchunguzi kama mwandishi wa habari.
The Wi-Fi.
Wall alikuwa ni mwandishi wa habari wa kujitegemea na amewahi kufanya kazi na magazeti makubwa duniani kama vile The New York Times, The Guardian na pia The Foreign Policy. So ni The Wi-Fi, Wi-Fi. Hi.
Mwasi.
Okay, katika kumalizia tu niko mbele sampuli ya pombe iliyoua Tanzania yachunguzwa na mkemia mkuu wa serikali, right?
Haina haja ya kuambamba, tukikukuta tunakuconnect.
Okay, sampuli na vielelezo ikiwemo miili ya watu waliofariki dunia Jumatano iliyopita baada ya kunywa pombe aina ya gongo kwa ajili ya uchunguzi ziko tayari kupelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali nchini Tanzania, ambapo inasemekana kuwa upelelezi wa awali unabaini kuwa eneo la tukio kulikuwa kunauzwa pombe ya kienyeji na mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Mama Anoza.
The Wi-Fi.
Aliyotaja waliofariki kuwa ni Maleo Ramadhani mwenye umri wa miaka 45, Muhammad Isa mwenye umri wa miaka 67, Kabugi Rashid mwenye umri wa miaka 64, Stanslaus Joseph mwenye umri wa miaka 58, wote wakiwa ni wakazi wa Kimara Saranga, ambapo wengine ni Steven Isaya mwenye umri wa miaka 61, Monica Rugaikamu mwenye umri wa miaka 42, Alex Madenga mwenye umri wa miaka 41, Hamisi Mbala mwenye umri wa miaka 35, Dickson Nyoni mwenye umri wa miaka 28, pamoja na mtu aliyejulikana kwa jina moja tu la Yona mwenye umri kati ya miaka 30 na 20.
Mwasi. The Wi-Fi.
Huwezi amini mpaka hivi sasa ninavyoongea ni kwamba jeshi la polisi bado liko katika msako wa kumtafuta Mama Anoza ambaye alijulikana kwamba ndio aliyeweza kuwauzia pombe hiyo aina ya gongo watu hao. Madaktari wameeleza kuwa sumu aina ya methanol inayopatikana katika spiriti ndio inayotajwa kama moja kati ya chanzo vifo vya watu hao 10 waliokunywa gongo hiyo kuwa haihitajiki katika miili ya binadamu.
Mwasi.
Inasemekana kuwa sumu hiyo ina madhara makubwa katika mwili wa binadamu, kwani huenda ikaathiri moja kwa moja baadhi ya viungo kama vile macho pamoja na ubongo. Ni The Wi-Fi, Wi-Fi Muasi, I.
Haina haja ya kuambamba, tukikukuta tunakuconnect.
Okay. Don't forget to subscribe on our YouTube channel, right? Lakini pia usisahau kwenda kwenye our social medias, Instagram at the Wi-Fi TZ. Okay, ulikuwa na mimi Muasi till next week, right. Lakini pia usisahau kucheki countdown za wiki hii kwa sababu ni amazing, crazy, lakini pia crazy. I, Wi-Fi, Wi-Fi.
Mwasi.